Serikali imeanza utaratibu wa kusaidia upatikanaji wa ajira na hasa kwenye sekta ya kilimo, na wewe ni waziri mwenye dhamana ya kilimo. Hili swala unalizungumziaje katika kusaidia vijana kwenye kilimo?
Okay. Nashukuru. La kwanza niseme kitu kimoja. Tuli launch pamoja na Mwananchi mli participate mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 4 tuli launch kitu tunaita Agenda 1030. Na Mheshimiwa Rais alitupa lengo la kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira kwa vijana hasa kwenye sekta ya kilimo. Na kama unakumbuka tulisema sababu zinazowafanya vijana hawaingii kwenye sekta ya kilimo, ya kwanza ni upatikanaji wa ardhi, la pili ni teknolojia, la tatu ni uhakika wa soko, la nne ni financing, kwamba mifumo yetu ya mikopo na utoaji wa fedha katika sekta za uchumi zote ni mifumo ambayo haijawa rafiki sana na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais alifanya jitihada na kuhakikisha swala la riba linashuka, ambalo kwenye uzalishaji saizi kwenye production, na hapa ni vizuri kidogo niweke clarity kwamba unapoenda benki kukopa hela ya kununua mazao ni tofauti na unayeenda kukopa hela kwa ajili ya kwenda shambani kulima. Namna ambavyo tumekubaliana na taasisi za fedha ni kwamba single digit ya mikopo ya kilimo inaenda exactly kwenye production, kwa sababu ulikuwa ukichukua portfolio yote ya mikopo, mikopo inayoenda kwenye uzalishaji shambani, kulima, kupalilia, kupanda, kununua mbegu, ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Mikopo mingi ilikuwa inaenda kwa watu wanaonunua mazao. Sasa serikali ilichokifanya cha kwanza ni kwamba Wizara ya Kilimo mwaka huu tumeanza kitu tunaita program inaitwa Building a Better Tomorrow, BBT. Yani ni program inayoitwa kujenga kesho bora. Na huwezi kuijenga kesho bora kwa population ambayo ni watu wazima sana. Unajenga kesho bora ya nchi kwa kuwa engage vijana. Kwa hiyo tulichokifanya kama wizara cha kwanza ilikuwa ni kutafuta ardhi. Kwa mpaka sasa tumeshapata ardhi jumla ya ekari 160,000 kama sikosei. I think it's the right number, 166 something like that.
Yeah, it's around that. Including UNDP, yeah.
Yes. Kwa hiyo ni kama ekari 160,000 ambazo tumeshazipata na tumeshaanza kusafisha sasa hivi jumla ya ekari 20,000 tumeshaanza kusafisha katika mwaka huu wa kwanza wa fedha, na tunaamini kwamba tumeshaagiza vifaa na tutamwomba Mheshimiwa Rais hivi karibuni atakuja kuzindua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama ataridhia kwa ratiba yake. Wizara ya Kilimo imeagiza vifaa vya kusafishia mashamba, kuchimba visima na kuchimba mabwawa ambavyo tumeagiza, na hivi vitatumika sana kwenye block farms na project za vijana. Na tumeshaanza kusafisha haya mashamba, lakini vile vile tumeandaa kituo atamizi, viko vitatu, na hivi vituo ni kwa ajili ya kufundishia na vinaitwa Center of Excellences. Kimoja kiko Bihawana hapa Dodoma. Kwa hiyo tunachokifanya kama wizara kwenye hii program ya Building a Better Tomorrow, tumechukua mashamba makubwa tunayasafisha. Tukishayasafisha tutawagawia vijana angalau ekari 10 na atamilikishwa kile kipande cha ardhi kitakuwa cha kwake. Na tutatoa matangazo sasa hivi, wiki hii yatatoka kwenye magazeti, na tutatoa matangazo ya aina tatu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeondoa tatizo la ardhi, kwa sababu tayari amemilikishwa na atapata subleasing title yule kijana ya miaka 66 kuwa mali yake, hati. La pili, tunasafisha, tunaweka miundombinu inayotakiwa kama irrigation, tutaweka mabwawa, tutaweka miundombinu ya umwagiliaji na kila kitu. Na sasa tumeshaanza. Mfano kuna maeneo kama yanaitwa Membe, Chinangali na kwingine tayari tumeshaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Baada ya hapo, changamoto kubwa inayowakabili vijana, kwa kuwa umeshampatia ardhi, umempatia teknolojia, mtaji uko wapi?
Kabla hujafika kwenye mtaji, Mheshimiwa Waziri, samahani, Hizi ardhi iko wapi na wapi?
Okay. Ardhi hizi zipo mkoa wa Dodoma, zipo mkoa wa Mbeya, zipo mkoa wa Kigoma na Kagera. Kwa hiyo hii mikoa minne ndio ambayo hizi ardhi zipo. Na safari hii hizi ardhi tunaziacquire sisi Wizara ya Kilimo. Halafu tunatengeneza one title deed kubwa ambayo inahusisha halmashauri na Wizara ya Kilimo. Hiyo ndio inakuwa main title deed. Halafu ndio tunatoa zile subleasing title za miaka 66 kwa hawa vijana. Sasa umeshampatia kijana ardhi, mmeweka teknolojia inayotakiwa, kwa maana kama ni umwagiliaji, whether itakuwa ni drip au itakuwa canal au itakuwa ni kutokana na mazao. Tunapima afya ya udongo wa lile eneo lote ili kuweza kuqualify aina ya mazao tutakayozalisha. Baada ya hapa, tunatoa tangazo la kutaka katika kila block farm anakuwepo mwekezaji mkubwa mmoja, strategic investor. Huyu strategic investor tutampatia ndani ya block farm kati ya ekari, inategemea hiyo block farm ina ukubwa gani, lakini anything between 1000 mpaka 20,000 acre kutokana na block farm yenyewe ambayo ilivyo. Kazi ya huyu strategic investor kubwa ni zifuatazo. Kwa kuwa tutampa ardhi na hatosema kwamba anakuja kuinunua, hapana. Sisi tunamkabidhi ardhi na tunampa title deed ya miaka 66, subleasing title ya miaka 66. Kwa wale ambao watakuwa ni foreigners tutawapitishia TIC kuwapatia hichi kipande cha ardhi ambacho atawekeza katika eneo la nini? La block farm. Lakini anapokuja yeye kama ni ekari 10,000 anazo kwenye block farm yenye ekari 30,000, maana yake ekari 20,000 zitamilikiwa na vijana ambao tumewapa eka 10 10 maximum. Ekari 10,000 atakuwa nayo yeye, lakini yeye atalima. Hili la kwanza. Yeye ata aggregate, maana yake yeye atanunua, atakuwa ni off-taker wa mazao yanayolimwa na wale vijana na kuyaongezea thamani. Hatutaruhusu mwekezaji ambaye anakuja kwenye block farm ambayo tutampa title na tutaingia naye MOU na tutatangaza expression of interest, wataingia kwa ushindani. Kila mmoja atatueleza ata offer nini, kwa sababu sisi kama serikali tuna offer land, sisi kama serikali tumefanya soil analysis, sisi kama serikali tumepeleka teknolojia. Kwa hiyo tunataraji yeye akifika kwenye block farm atoe extension services, huduma za ugani pale. Atashirikiana na serikali, lakini awe tayari kutoa extension services, alete teknolojia. Na tunachokitaka mazao yatakayotoka pale anayoyanunua kwa wale vijana na kina mama walioko kwenye hiyo block farm yaongezewe thamani. Yani lazima awe ni mtu ambaye ata add value, ata offtake, ataleta extension services kwenye lile eneo. Ndio maana tunampa hiyo ardhi ndani ya block farm. Component ya tatu ni financing. Je, hawa vijana na kina mama tunaowapa ardhi, tunawapa nini, wanapata wapi fedha? Kwanza tutaingia makubaliano na taasisi za fedha, lakini sisi kupitia mfuko wa pembejeo tumeanzisha window na tumeshaiwekea hela, na yenyewe tutatoa matangazo kwa vijana, na hii ni grant and soft loans. Hizi grant and soft loans zitawatarget vijana watakao kuwa kwenye block farm ama vijana yoyote anayejishughulika na shughuli za kilimo ambaye hayumo ndani ya block farm, lakini ana shamba lake. Kule shambani kwake ana changamoto, ana changamoto labda anahitaji kisima, anahitaji labda pampu, anahitaji mkopo labda wa kuweza kutanua shamba lake au kusafisha shamba lake. Kwa hiyo hizi grant and soft loan zitakuwa pale chini ya mfuko wa pembejeo. Ni fedha ambazo sisi kwenye budget yetu ya mwaka huu ya kuanzia ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya BBT ambayo ilipitishwa na bunge, ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 3. Sasa hizi fedha tunazozitumia kwenye BBT tunaweka part of that fund kwenye grant and soft loan, ambao kwa sababu wapo vijana ambao tayari sasa hivi wako mashambani.
Lakini kinachowasumbua kule shambani hakopesheki, benki inamuona ni risk, lakini anachokihitaji nini? Maana yake labda analima vitunguu, angepata kisima, maana yake angeweza kulima kitunguu chake kwa umwagiliaji. Analima nyanya, angepata kisima au angeweka drip system, angeweza kuzalisha vizuri. Ama anafungasha mazao yake, anachukua mazao ya wakulima anayafungasha na kuweza kuyaongezea thamani. Kwa hiyo tumeweka hii fedha kwenye mfuko wa pembejeo, ambayo hii fedha itakuwa accessed kwa vijana tu mwenye umri kati ya miaka 18. Tumeweka cut off umri miaka 18 mpaka miaka 40. Na sababu ni kwa nini tumeweka umri huu. Sasa hivi kama mnaona tumeanza program ya ruzuku ya mbolea, tunasajili wakulima. Statistics za awali ambazo tumezikusanya zinatuonyesha kwamba vijana wanaoshughulika kwenye shughuli za kilimo, ukichukua umri wa miaka 18 mpaka 40 ndio wengi. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtu mwenye umri wa miaka 30, 35 mpaka 40. Kwa hiyo hawa ndio tunao wa target kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za wao waweze kukopa na kuaccess hii fedha. Kwa hiyo lakini jingine tutatoa matangazo vijana wa apply kupitia halmashauri zao na halmashauri iwachuje kwa vigezo tulivyoviweka na kuwaleta kwenye kituo chetu cha kufundishia shughuli za kilimo ambacho kiko hapa Bihawana. Sasa hivi tunakimalizia na nadhani hili tangazo na lenyewe litatoka ndani ya hii wiki. Matangazo haya yakitoka yatatoa guideline. Ninafahamu kwenye hii program kutatokea changamoto, tutazirectify wakati tunakwenda mbele.
Mheshimiwa Waziri, mmetarget vijana wangapi?
Lengo tulilopewa la kimkakati kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kutengeneza ajira milioni 3. Sasa haya mashamba tulionayo sasa yatatengeneza ajira za vijana 40,000 watakaokuwa wanazalisha shambani. Sasa hawa vijana 40,000 watakaokuwa wanazalisha shambani, lazima ukae ukitaraji. Modeling yetu ya block farm ni kwamba anapolima Huseni au John au Jumanne ni kijana, tunataraji atakayemuuzia mbegu pale lazima awe kijana. Umenielewa? Lakini kwa hiyo the entire value chain, atakayetoa huduma za extension, na tunataka kuleta culture mpya kwenye kilimo. Sasa hivi kama tunavyotoa huduma za extension services, tunataka kutengeneza kundi la vijana ambao ni maafisa ugani, ambao ni private, kesho na kesho kutwa watoe huduma za ugani kwa kulipwa na mkulima. Yani lazima tufike huko kwa sababu ni service industry. Sasa lakini hamwezi kuipata hii service industry kama hamjaitengenezea utaratibu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaanza nalo na naamini kwamba kwa kipindi cha mpaka miaka mitatu minne mpaka 2030 hii program na huu mwelekeo wa namna hii wa block farming system utakuwa ni mradi, ni program ambayo itatusaidia sana. Na nieleweke tu kwamba block farm system si mfumo unaowaondoa wakulima wadogo, bali tunamuondoa mkulima aliyoko kijijini, kijana ambaye ana eneo la ardhi la 0.5 eka, sawa, au eka moja. Tunamsaidia sasa, tunamwambia wewe hapa kijijini ambako hii block farm ipo, tunakutoa hapa ulipo na haka kanusu eka, hiza hapa heka 5 ambazo zina miundombinu, ili aweze kupata economies of scale. Na tunataka kuitransform definition ya smallholder farmers kwenda kwenye small and medium enterprise, yani kuondoa dhana ya hawa wakulima wadogo wadogo, hawa ni wafanyabiashara wadogo. Kilimo ndio biashara yao, ardhi ile ndio duka lake, ndio kiwanda chake. Kwa hiyo economies of scale ndio secret ya kilimo na tija. Hamwezi kuipata tija kwenye mazao ya kilimo kama hamlitazami kwa upana wake.
Mheshimiwa, component ya mwisho nadhani ilikuwa ni soko. Hii unaizungumza vipi?
Ndio maana tunasema kwenye kila block farm tutatangaza expression of interest for strategic investors. Kila block farm lazima aje mwekezaji mmoja mkubwa ambaye tutampa ardhi. Kazi yake ya kwanza ni kuyanunua mazao yote ya vijana na kina mama wanaozalisha kwenye block farm ile. Lakini kwa sababu kama ni eneo lina ekari 20,000, Yeye yuko pale ananunua mazao kutoka kwenye hizo ekari za hao vijana. Lazima community inayozunguka kutaibuka kitu tunachokiita outgrowing models around that area, na ndio mwelekeo ambao tunataka kuchukua. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tayari tumeshaanza kusafisha mashamba na sasa tutaanza kutoa matangazo ya namna gani vijana wapatikane. Tutaanza kuwapatia ardhi, tutaanza kutoa matangazo sasa ya namna gani hizo grant facilities zinatoka. Tutatoa matangazo ya kuwataka hao strategic investors waje kwenye hayo maeneo ili tuwapatie land kwenye hizo ardhi. Na sasa tumeshaanza kusafisha mashamba, tumeanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo ni ongoing process, na nitake tu nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wenzangu, kilimo sio jambo la overnight, is a process. Na kwa muda mrefu toka tumekuwa tukitengeneza mifumo na sera zetu za kilimo, tulikuwa tunafanya kutatua matatizo ya sasa. Umenielewa? Kwa hiyo this is a long term project, sio ya muda mfupi na itatuchukua muda, lakini tunaianza sasa na tumeshaanza kusafisha mashamba Chinangali, Membe na maeneo mengine yote kwa ajili ya kuweza kuwa accommodate vijana, na yatatolewa matangazo kwa ajili ya vijana kuanza kuingia kwenye kituo cha mafunzo. Watakaa miezi 3. Akitoka hapo atapata cheti. Akishapata hicho cheti atapata huduma zote zinazotakiwa na tutajua tunampeleka wapi baada ya block kuikamilisha na kuwa tumeiwekea miundombinu yote.
Sawa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, samahani, bado kuna kitu mimi sijakipata vizuri. Tunatengeneza vijana wa leo na tunawapa hati za umiliki almost kama nilivyo kuna miaka 66. Hawa vijana wa kesho wategemee nini? Kwa sababu huyu ukimpa miaka 66 anamiliki kipande cha ardhi, it's true kwamba yeye atakuwa tayari keshakuwa mzee au keshaondoka. Hawa wanaochipukia tutakuja nao kupata ardhi nyingine au inakuwaje? Ni kwa nini msingetengeneza utaratibu ukawa na revolve kwamba wewe utakaa hapa miaka 5, baada ya kuona umepasu unaweza ukasogea ukaenda sehemu nyingine, akaja kijana mwingine?
Mimi naamini kitu kimoja, kwanza nchi hii yote haiwezi kuwa wakulima, na it's very wrong tutarajie kwamba miaka 50 ijayo kila kijana anayezaliwa Tanzania lazima aende shambani. Haiwezekani. Na ndio maana unaona mataifa mengine yanalishwa na watu ambao wako kwenye kilimo ambao ni less, ni small in the population. Na kwenye uchumi wowote unaokua vizuri, watu wana migrate kutoka kwenye agricultural sector kwenda kwenye service industry, kwenda kwenye industrial, kwenye nini. Na that's a direction. Na sidhani kama nchi tunataraji kila mtu aende shambani. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba unapompa kijana aliyetoka university leo 10 acres akazalisha vizuri, maana yake yeye ataondoka kwenye umaskini, atazalisha, uchumi wetu utaendelea kukua, atapata watoto. Wewe mwenyewe Chidawali umezaliwa kwa mkulima, lakini leo uko kwenye service industry, haujarudi wapi? Kwa hiyo tunataraji kwa kuwa wazazi watakuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi, watawapatia elimu nzuri, watapata exposure nzuri, they will go to other sectors. Lakini wapo watakaorudi kwenye hizo hizo ardhi za wazazi wao, wataendelea kufanya nini? Kufanya shughuli za uzalishaji. Hilo moja. Yapo mawazo ndani ya wizara vile vile kwamba tutengeneze mfumo ambao utawafanya vijana wa graduate, kwamba alime miaka 3, 4, 5, katengeneza mtaji, aondoke akafanya kitu kingine. Technically hilo litakuja by nature, ila sisi tutakayoanza hawa tunaanza nao kwa modo hii. Huko mbele mahitaji yatakavyokaa ndivyo tutakavyoweza kubadilisha, lakini for the time being tunataka ku unlock tatizo la watu. Haiwezekani tukae tujenge jamii ambayo hawashiriki. Nguvu kazi kubwa haiko kwenye uzalishaji. Nguvu kazi kubwa iko kwenye maeneo ambayo multiply effect yake kwenye economy ni ndogo. Leo hii Ukienda hapo vijiweni unakuta graduate from university, tena katoka Sokoine, lakini anaendesha bodaboda. Umenielewa? Kipato chake kwa siku ni shilingi 5,000 au 10,000. Umenielewa? Wapo. Lakini huyu ungempa 10 acres kwenye ardhi, maana yake huyu angeweza kuwa mzalishaji mzuri. Na tunawatarget vijana wa aina mbili. Tunawatarget vijana hawa ambao ni wakulima darasa la saba, wako vijijini, wanalima, lakini kinachowakosa wao ni access to capital. Ndio maana tunaweka hizi grant ambazo wataomba. Lakini tunawatarget vijana ambao wako mtaani, lakini wana serikali inapeleka vijana kwenda kujifunza kuhusu kilimo Misri, wapi Israeli kila mwaka, wakirudi hawana access to land, wako mtaani. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado tuko kwenye dialogue, lakini model tunayoanza nayo ni huko mbele, kama tunahitaji kurekebisha tutarekebisha. Lakini la msingi ambalo nataka tu niseme ni kwamba window tunayoiweka chini ya mfuko wa pembejeo ya grant na soft loan, na hii mikopo ambayo tutawapa hawa vijana haitozidi 5%. Tunaiweka chini ya mfuko wa pembejeo, haitozidi 5%, na mkopo utaendana na grant. Sasa tutaweka also a guarantee scheme chini ya mfuko wa pembejeo. Tutaweka a guarantee scheme chini ya mfuko wa pembejeo. Tutashirikiana na taasisi za fedha. Taasisi ya fedha itakayokuwa tayari kupartner na sisi, ndiyo mfuko wa pembejeo fedha zake zote tutazipeleka hapo, zitakaa hapo kwenye hiyo taasisi ya fedha ambayo inaweza kuwa inashirikiana na sisi katika model tutakayo design. Kwa hiyo fedha zetu ndio tutakazoziweka hapo. Nimeshamwagiza katibu mkuu na kuna timu inafanya hiyo kazi kwamba wafanye analysis, mfuko wetu wa pembejeo unaweka fedha kwenye benki zipi. Tutaingia makubaliano na benki ambayo itakuwa tayari kufanya kazi na sisi, lakini tutakuwa na scheme ya grant ambao utasimamiwa na mfuko wa pembejeo, soft loan utakaosimamiwa na mfuko wa pembejeo, lakini vile vile tutatengeneza mfumo wa guarantee scheme kwa ajili ya taasisi ya fedha kuja kushirikiana na sisi under mfuko wa pembejeo.
Mheshimiwa Waziri, nikuulize swali la hawa, kuna hawa vijana ambao tayari wameshaingia kwenye production ya industry. Niliona kule Mbeya kuna binti mmoja kutoka Njombe anatengeneza wine ya nyanya. Hawa na wenyewe kuna utaratibu gani?
Ndio maana nimesema kwamba kwenye grant scheme, mfano yule binti ninayo wine yake hii hapa, wine yake hii hapa. Huyu binti sisi kama wizara sasa hivi kisha andiko lake bahati nzuri limeshafika, wataalamu wanalifanyia kazi, wanalirectify na kuliweka kwenye utaratibu. Tutampatia fedha wa namna hiyo. Ndio hao tumesema kwamba kuna vijana walioko ndani ya Block Farm na kuna vijana walioko watakao ambao tayari wanafanya shughuli za kilimo na kuziongezea thamani mazao. Huyo binti na yeye ni mmoja na ndiye aliyefanya baada ya kukutana naye na kumsikiliza kwamba huyu binti kakaa chini ya SIDO miaka hii, kajifunza, kaanza kuzalisha, ananunua nyanya, ana process, anazalisha wine, na wine yake nikaiona. Nikamuuliza shida yako nini? Huyu ndio aliyenifungua macho. Akaniambia mimi shida yangu nimeshakaa miaka hii na graduate kutoka SIDO. Kwanza natakiwa kutoka SIDO. Kwa hiyo nikitoka huko ninakoenda naenda kufanya nini? Akasema kwamba nikipata shilingi milioni 50, milioni 50, maana yake nanunua vifaa vyote ninavyohitaji kwa ajili ya mimi kuprocess na kuwa mnunuzi mkubwa wa nyanya. Tukamwambia leta andiko. Andiko lake limekuja. Huyu ndio kasababisha sisi kuanzisha what we call grant and soft loan scheme. Aliyetufungua macho kasema kwamba wapo ambao wanafanya. Kuna kijana mmoja analima vitunguu, yuko hapa Kongwa. Analima, ana eka 4. Lakini kilichokuwa kinamtesa ni pumps tu za maji. Pumps za maji na pesticide na nini, ambayo mahitaji yake yalikuwa shilingi milioni hizi milioni 2. Tumempatia, anaendelea na sasa katanua shamba lake.
Kwa shilingi milioni hizi milioni 2. Na pampu aliochaji ilienda kununuliwa shilingi 350,000 nadhani, pipes zile na nini, ime cost yake ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo wapo vijana wanalima, lakini hawawezi kwenda benki wakakopesheka. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hii grant na soft loan scheme ambayo itakuwa chini ya mfuko wa pembejeo. Na wiki hii itatangazwa, wataleta application, kutakuwa kuna what we call technical team itakayopitia application zao, itaenda kutembea, itaona shughuli wanazofanya, halafu itaenda kwenye approvals na nini, and then mfuko wa pembejeo unawapatia hizo fedha. Yule anayehitaji kununuliwa vifaa atanunuliwa vifaa na kukabidhiwa vifaa.
Ya, itasaidia kwa sababu kwa mfano CBE hawa wana kozi za wanafundisha vijana kwenye masuala ya kilimo. Niliona juzi juzi wakati wa graduation kuna vijana ambao wanakausha zabibu. Unajua kuna shida sana ya soko la zabibu.
Yes.
Sasa wao wanakausha zabibu. Haya, sasa hawa vijana kama hawa mkiwapata hawa watasaidia. Yes. Ya. Ya. Tosha, tosha. Ya. Mkiwapata hawa itasaidia sana. Ni hao hao eh?
Yes. Ndio hao.
Niliwaona pale CBE wakati wa graduation.
It's true.
Ya, sababu zabibu imeharibika sana kwa mfano msimu uliopita sababu ya kukosa soko, lakini wakiwepo watu kama hawa wanaiprocess na inakaa muda mrefu, na wanasema inakaa mwaka mmoja.
Yeah. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tunachokifanya ndio hicho kwamba tutajitahidi sana. Hii ni programu mpya, naamini changamoto hazikosekani. Ni kama ambavyo tumeanza programu ya ruzuku ya mbolea. Changamoto zipo, lakini we must deal na hizo changamoto wakati tunaendelea kuujenga mfumo, kwa sababu hatuwezi kukaa kuogopa kukabiliana na nini na changamoto ambazo zimekuwepo.
Changamoto. Nashukuru. Ya, asante sana.
Nawashukuruni sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama tulivyotoka kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, sasa tuko katika kituo hiki cha mafunzo cha hapa Bihawana, na tumekutana na mtaalamu ambaye anaweza kutuambia mawili matatu nini kinafanyika hapa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Emmanuel Mtenga, ni mkuu wa kituo cha mafunzo ya wakulima Bihawana. Kama mlivyosikia kwamba kutakuwa kuna programu ya vijana ambapo tutakuwa tunaendesha mafunzo ya kilimo biashara. Mafunzo haya yatafanyika chini ya Wizara ya Kilimo katika kupitia mradi wa BBT, kama mmesikia mradi wa BBT, ambapo vijana hawa watakuja hapa kituoni, watapata mafunzo kwa muda wa miezi 3. Baada ya kutoka hapa watahamia kwenye mashamba makubwa ambayo yanajulikana kama block farms. Katika eneo hili mafunzo yatahusisha kilimo biashara, ambapo vijana watajifunza mnyororo mzima wa mazao, uzalishaji mpaka kuja kuuza, ambapo wakitoka hapa sasa zile skills na ule ujuzi ambao watakuwa wameupata watakwenda kuutumia kwenye mashamba makubwa, lakini pia wakitoka kwenye yale mashamba watakwenda kutumia huko kwenye mashamba watakayokuwa wanalima binafsi. Mafunzo haya kama nilivyosema yatachukua vijana 74 ambapo watakuwa wanalala hapa kituoni na baada ya hapo watakuwa wanapata mafunzo katika haya mashamba. Mafunzo haya yatakuwa yatalenga sana asilimia kubwa kama mafunzo ya vitendo, ambapo katika mashamba haya vijana watajifunza njia mbalimbali za kilimo bora kwa kupitia haya mashamba. Watafanya practical nyingi kwenye mashamba haya ili waweze kupata ule ujuzi ambao unatakiwa.
Hebu tusaidie, hawa vijana wanapatikana kwenye modo ipi?
Vijana hawa kutakuwa kuna tangazo litatangazwa kwa ajili ya kuwawezesha kuweza kujiunga, ambapo tangazo hili linaweza ikatangazwa pia kwenye website ya wizara, lakini pia kwenye redio, zile redio za jamii ambazo zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali Tanzania hapa, lakini pia hata makanisani matangazo yataweza katangazwa ili kijana yule ambaye atakuwa na sifa aweze kujiunga hapa. Lakini kutakuwa kuna vijana wa makundi mbalimbali, kutakuwa kuna vijana watakaokuwa wamemaliza darasa la 7, kuna vijana ambao wamemaliza vyuo vya kati, tunasema certificate levels, lakini kutakuwa kuna vijana ambao wamemaliza katika vyuo vikuu. Vijana hawa wote watakaokuwa na sifa ya kujiunga na mafunzo haya, basi watajaza fomu maalum ambayo itakuwa imetangazwa ili waweze kujiunga, na watakapochaguliwa basi moja kwa moja watakuja kituoni hapa kwa ajili ya kuanza kufanya hayo mafunzo.
Unawaambia nini sasa vijana wa Tanzania katika shughuli kama hizi, wakati watu wengi vijana huwa wanakimbia kilimo kwamba sio dili?
Labda ni washauri vijana wenzangu, tunaposema kilimo ni biashara, Vijana wamekuwa wakifikiria kwamba kilimo si kama sekta nyingine zinazoweza kuwapa ajira. Ukijaribu kufikiria kwamba ili mtu aweze kuishi anahitaji kula. Sasa atakula kutoka wapi? Anakula kutoka vyakula kutoka shambani. Sasa kijana mimi namshauri aweze kuhakikisha kwamba anaipata hii fursa ya kupata haya mafunzo, ili atakapomaliza haya mafunzo atakuwa na ujuzi wa kutosha, atakwenda kuzalisha mazao, atakwenda kuzalisha kwa wingi, ataisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na baa la njaa. Pia ataisaidia familia yake, kwa sababu katika mafunzo haya kijana atajifunza pia namna ya kutafuta masoko. Akisha kuwa na uwezo wa kutafuta masoko, it means kile atakachokuwa amekizalisha kitamsaidia sana kuweza kukiuza na kujiongezea kipato katika familia yake, katika kaya anayoishi na hatimaye Tanzania nzima. Kwa hiyo vijana wenzangu, kilimo kama zilivyo sekta nyingine ni inatoa ajira kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika mnyororo mzima wa kilimo hapa ndani kuna vitu vingi vinafanyika. Kuna watu watakaokuwa wanafanya uchakataji wa mazao, kuna watu watakaokuwa wanafanya usafirishaji, kuna watu watakaokuwa wanafanya connection ya mazao ambayo watakuwa wamezalisha. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo vijana tuwahimize, tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunajiunga katika huu mradi, katika hii program ya mafunzo ya vijana. Tuombe kwa wingi, hatimaye tukitoka tutakuwa watu wazuri sana.
Hebu tusaidie hawa majirani ambao wanazunguka hiki kituo, mnadhani wao watafaidikaje kwenye hizi program?
Katika hili swala la kuwasaidia majirani, kituo kitaandaa mpango madhubuti kuhakikisha kwamba hawa wakulima ambao wanatuzunguka eneo tulilopo hapa na wenyewe wananufaika kwa kiasi kikubwa. Kwanza kabisa tutaandaa mafunzo ya wanaita mafunzo kwa njia ya ziara, sawa, ambapo tutakuwa tuna organize wakulima walioko pembezoni hapa wanakuja at least siku moja kwa ajili ya kuja kujifunza. Lakini pia tutawahimiza wale vijana ambao wako hapa wanapata mafunzo ili na wenyewe wawe wanajijengea uwezo, wapate hata at least wakulima 5 au 10 kutoka majirani wanaotuzunguka kwa ajili ya kuwa wanawafundisha kile ambacho wamejifunza wao kutoka darasani na kufanya mafunzo hapa. Kwa hiyo wakulima walioko pembezoni hapa watanufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watajifunza kwa kuona, lakini mbali na kujifunza kwa kuona, wataalikwa na wenyewe katika zile siku za wakulima kuja kujifunza vijana wamefanya nini. Hiki tukifanya hivi tutamsaidia mkulima aliyoko pembeni ambaye hajapata fursa ya kuja hapa kwenye mafunzo ili nawe awe amejifunza. Hivyo ndivyo tutakavyofanya hapa.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.